Mheshimiwa Askofu Mteule Henry Mchamungu, Mheshimiwa Paroko wa parokia hii ya Makongo, Mheshimiwa Dekano wa Dekania ya Mtakatifu Petro, waheshimiwa mapadri wote, waheshimiwa watawa, kamati tendaji ya parokia ya Makongo, kamati ya ujenzi, wataalamu waliohusika na ujenzi wa kanisa hili, taifa lote la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, tufurahi na kushangilia. Hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana. Sina maneno mengi. La kwanza ni shukrani kwa Mungu aliyewapa mshikamano, ukarimu, umiliki, mkaweza mkatekeleza kazi hii kubwa na nzuri. Jambo la pili, asante kwa kila mmoja aliyehusika katika ujenzi wa kanisa hili. Jambo la tatu, pongezi kwa parokia ya Makongo kwa kupata kanisa kubwa zuri lenye mwanga na hewa ya kutosha. Wakati wa mahubiri nilisema utakatifu wa kanisa hili ni lazima uakisi utakatifu wetu sisi wa Kristo. Kwa hiyo nawaalikeni mpanie kukua katika utakatifu, mpanie kukua katika uadilifu, mpanie kukua katika yale yote yanayompendeza Mungu. Kanisa linapotabarukiwa hutolewa hati rasmi kwamba limetabarukiwa. Na sasa naomba nimkabidhi paroko wenu hati ambayo mtapaswa kuihifadhi vizuri, ikishuhudia kwamba kanisa la Makongo limetabarukiwa. Kwa kawaida ukitaka kujua kwamba kanisa fulani limetabarukiwa, tazama kuta zake, utaona kuna maeneo yenye mawe maalum. Juu ya hayo mawe kuna mishumaa. Hivyo ni vielelezo kwamba kanisa hili limetabarukiwa. Kuna makanisa mengi ambayo yamebarikiwa, hayakutabarukiwa. Kanisa hili halitatumika kwa shughuli nyingine ila kwa shughuli za ibada na sala. Kwa hiyo mkiingia hapa, jueni hapa ni nyumba ya Mungu na mlango wa mbinguni. Nawaombea wingi wa neema na baraka kila mtakapofika hapa kuabudu, kusali, kutafakari, kusikiliza neno la Mungu au hata kumsifu Mungu kwa namna mbalimbali. Mungu awabariki na kuwalinda.
Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu kwa jina la Bwana. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na amani.
Tumshukuru Mungu.